Niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na mada zetu, naombeni muweze mkanisikiliza na kuweza kunifuatilia katika chaneli zangu. Mimi ni Dr. Chikalamoto, bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Nimekuja siku ya leo hapa mbele yenu kuweza kupeana elimu na kuweza kukupa elimu ya kujitambua, ya kujitambua wewe ni nani, ya kuwa na kitu tunachoita sisi kwa Kiswahili kuwa na machale, yaani kutambua machale, yaani kuto kujipuzia wewe. Ninasema kujipuzia ni vipi? Kwanza kuna kitu kimoja unapaswa ujitambue kwamba wewe uliopo hapo, wewe si wewe peke yako, upo ndani ya mtu. Yaani binadamu yeyote alivyoumbwa, wewe una mwenzako, yaani wewe na nafsi yako. Na ndio maana hata katika dini wanakuambia kuna roho na mwili. Sasa binadamu wakati zote, hakuna kitu kinachokuja katika maisha yako kwa bahati mbaya, na hakuna kitu chochote kinachokuja kwamba kimekosea kuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo tatizo lolote linalokukuta katika maisha yako, ujue kwamba si kwamba limetokea tu, tayari lilishakuja kwanza, lilishakuja ukakaa ukaliwaza. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja ili tuelewane vizuri. Unapotokewa na tatizo, kwa nini unasema kwamba ningejua? Kwa nini unasema kwamba hili jambo tayari nilishakaa nikalifikiria ni tatizo? Ni kwa sababu hilo tatizo tayari umeshapewa signal. Kwa hiyo binadamu tumewekewa signal, tumewekewa antena, na antena yetu tuliyopewa ni roho, ni roho ambayo ipo ndani yetu, kwa sababu kuna mwili. Sisi binadamu tumezoea kuufuata mwili unataka nini. Kwa hiyo hata ile roho, hata ile nafsi yetu, roho tuliyowekewa ndani yetu inapokuwa inakuambia kwamba hii siyo njia ambayo unatakiwa upite, hii njia ina hatari, sisi tunakuwa ni wenye kutaka mwili unataka nini, tunakwenda kutokana na mwili unavyohitaji. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukakaa ukafikiria kwamba sasa hiki kitu mimi nikipita kwenye hii njia taweza nikakabwa na jambazi au taweza kukutana na vibaka. Tayari ile roho, ile nafsi imeshaangalia kwamba kule unakokwenda kuna ubaya, kwa sababu nafsi imekaa kwenye kiza ambayo watu wanashindwa kwa sababu haionekani. Na ukawa uelewe mwanadamu kwamba nafsi inaishi, nafsi haifi. Yaani wewe uliopo hapo sio wewe wa kwanza, yaani wewe ulikuwepo, ulivyo umerudi. Kwa hiyo ndio maana hata katika uganga unapoelezwa kwamba mimi nimerithi uganga kwa mababu zetu, ina maana ile roho iliyokuwa inaishi imerudi kwako. Kwa hiyo ndio maana umekuja wewe, kile alichokuwa anafanya babu yako, kama alikuwa ni chifu, alikuwa ni mwindaji, alikuwa ni kiongozi, lazima ile asili itarudi. Na ndio maana unakuta kwamba katika utawala unaweza kuwa kuna kizazi wewe, hakuna mtawala anayekuja tu anatokea alikotoka. Hakuna mfanyabiashara anatokea alikotoka anakuwa mfanyabiashara. Hakuna tajiri anayekuwa tajiri tu alikotoka anatokea tajiri. Hata kama utatokea ulikotokea, lakini ukikaa ukirudisha meno nyuma au ukiulizia, utaambiwa babu yako alikuwa tajiri, babu yako alikuwa anamiliki gari, babu yako alikuwa anamiliki ng'ombe. Kwa hiyo huo utajiri uliokuja kwako wewe haujaanza kwako, ni utajiri ambao ulikuwepo kwenye kizazi na kizazi, umekuja umerudi. Sasa huo utajiri umerudi vipi? Yaani ile nafsi ambayo inaishi, ile nafsi ambayo haifi, inatafuta ni mtu gani ambayo mimi nitakuja nitaendeleza kwake. Kwa ina maana mwili unapokuwa hiko ni mwili, na ndio maana unazikwa, unakufa, unaoza. Ukishakufa ukishaoza, ina maana kwamba sio kwamba na ile nafsi inakuwa imekufa, ile nafsi inakuwa inaishi, na itakapokuwa inaishi inahitaji. Kaa ni kuueleze kitu kimoja, unaweza ukawa na watu wale waliobahatika kukaa na wale watu walioishi miaka mingi, anaweza akakwambia kwamba huyu fulani ni kama fulani, yaani ni kama baba yake au ni kama babu yake, ni kama mjomba wake au ni kama baba yangu au ni kama mama yake.
Kwa hiyo ile nafsi ipo, imekuja imejirudia kwenye ile familia, na ukawa uelewe kwamba nafsi, yani familia yangu mimi au nafsi yangu mimi haiwezi ikaenda kwenye ukoo wa mtu mwingine. Yaani ile nafsi inakuja kwenye ukoo ule ule, yaani inakuja kwenye nafsi ambayo ni ukoo wake. Kwa hiyo wewe kitu chochote katika maisha yako unachotakiwa kuwa na tahadhari. Unapoona kuna roho ina au kitu unasita kitu kama bwana, hiki kitu nikikifanya kitaniletea matatizo au kitakuwa hivi. Tayari ukiwa na mashaka na kitu usipuzie, usipuzie. Ukipuzia utaingia kwenye matatizo. Au mtu amekuja anakushauri, bwana, kuna biashara hii nataka tushirikiane hii biashara. Ukishapigiwa kengele, ukishapigiwa indicator, ukishakuwa na mashaka, rudi, mpe muda yule. Sasa hiyo nafsi yako wewe ambayo imekupa shaka wewe, inayoishi ndani mwako, itakupa maelekezo kwamba sasa kile kitu fanya, kile kitu kitakusaidia. Lakini mtu anakuletea nini leo? Anakuletea biashara leo. Leo wewe unakurupuka, leo hii unafanya ile biashara, utafilisika baba, utafilisika mama, utakwama, kwa sababu tumekuwa ni watu kwamba tunaonyesha mtu akwambia, bwana mimi nimekamatwa, nilienda pale, mtu anakuja bwana, nimefika nimekamatwa, lakini bwana wewe, nilikuwa na machale kabisa, kitu kilikuwa kinakataa. Hakuna kitu kilichokuwa kinakataa, ulikuwa unapewa indicator kwamba hiki kitu sio kibaya, na ndio maana hii nafsi iko kwa ajili ya kutukumbusha mema na mabaya, ili ni jema fanya, ili ni baya fanya. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa ni mtu mwenye kutafakari, na ndio maana watu walioendelea, kaa fanya tafiti kwa mtu aliyekuwa na mafanikio. Hakuna mtu anayepelekewa jambo, anayepelekewa biashara anaifanya hapo hapo. Tayari kwenye ile biashara unayoletewa ndio kuna uadui yuko ndani ya biashara. Tayari unayoletewa ile biashara ndio kuna hatari kwenye ile biashara. Kwa hiyo kuwa mtu mwenye kutafakari, usiangalie kwamba huyu ni rafiki yangu wa kufa na kuzikana. Utakuja kuanza, rafiki yangu kabisa yule, ndugu yangu kabisa kaniingiza kwenye matatizo, kwa sababu tayari wewe signal za nafsi yako zimesha kukataza wewe, ukazipuzia, ukawa jeuri, wewe ukawa ni mtu mwenye kudharau. Kwa hiyo usiwe ni mtu mwenye kudharau, hiyo nafsi yako ndiyo wenzako. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuta mtu anaongea mwenyewe, anatembea anaongea mwenyewe, si yeye anayeongea au sio? Yaani ni yeye anawasiliana na ile nafsi yake, ni yeye anashauriana na ile nafsi yake. Kwa hiyo na kwa mlengo mwingine, ndio maana unakuta kwamba mtu unaweza ukawa unatembea ukakuta gari limepata ajali, pikipiki imepata ajali, watu wamekufa. Sasa ile nafsi ina tabia moja, haikai kwenye kitu kibovu, haikai kwenye kitu kilichoharibika. Ni sawa na gari inapoharibika haitembei, ina maana kwamba huwezi tena kutembea, huwezi tena kuingia barabarani na kafanya kazi. Kwa nafsi inapo hiki kiwiliwili kinapopondeka pondeka, nafsi haiwezi ikakaa tena ndani yako, itakaa pembeni. Ikishakaa pembeni, huo mwili hauna kazi tena. Kwa hiyo hata unapolala usiku, unapolala pale ndipo wakati wa nafsi unapokwenda sehemu yake, yani unakuwa unafanya mawasiliano nafsi kwa nafsi, au nafsi inaenda. Kama ni nafsi yako ni ya shetani, itaenda kwenye tawala za kishetani. Kama nafsi yako ni ya Mwenyezi Mungu, itaenda mbinguni. Ili unapoamka wewe asubuhi na mapema, inakuletea habari nyingine mpya za wewe kuishi. Ndio maana unaambiwa kwamba hii nani, kulala ni nusu kifo, kwa sababu pale wewe mwili unakuwa umesha seize, lakini nafsi inakuwa ipo, hailali, haifi, inaishi. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu katika maisha yako, ili mipango yako iweze ikaenda na ili mafanikio yaweze kuwepo katika maisha yako, inatakiwa kuwa ni mtu mwenye kuisikiliza nafsi yako, inatakiwa ni mtu mwenye kuifuata nafsi yako, kwa sababu nafsi yako wewe ipo kwa ajili yako ya kukuendesha wewe, ipo kwa ajili ya kukuongoza wewe mwisho.
Wa maisha yako kuwa mema, iko kwa ajili ya kukuepusha na maadui. Kwa hiyo nafsi zetu zinapokuambia kwamba huyo sio mtu mzuri, huko unako kupita sio sehemu nzuri, hicho unachokifanya kitakuharibia, kikaa, fanyia tafakuri, isikilize nafsi yako. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka tu kuwakumbusha kwamba binadamu tuache kupuuzia hisia zetu, tuache kupuuzia machale yetu, tuache kupuuzia sigino zetu, tuamini ya mtu mwingine, kwa sababu mimi ni Dr. Chikalamoto, niko hapa mbele yako, mimi ni nafsi yangu na maisha yangu. Kwa hiyo hata unapokuja kwangu, ninapokueleza kwamba bwana, wewe una tatizo hili na hili na hili na hili, au sio, mimi nakuwa nimekuelekeza kutokana na nafsi yangu na elimu niliyojaliwa kuweza kukuelimisha wewe, ili uweze ukafanikiwa katika maisha yako na jinsi nilivyofanya mawasiliano na nafsi yangu. Kwa hiyo wewe utayafanya kutokana na maelekezo yangu yale. Kama utayafanya tofauti na bila kuamini kile ninachokueleza, ina maana hakuna kitu utakachofanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo kitu kikubwa cha msingi ninachokueleza siku ya leo, heshimu sana nafsi yako, fuatilia sana hisia zako, usizipuuzie. Kuwa ni mtu mwenye kuthamini, kwa sababu nafsi yako ni nafsi ambayo ipo kwenye maisha yako.